Ninapenda nitoe pongezi kwa jemedari wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa katika mkoa wetu wa Songwe, na sisi kama wazazi tunatakiwa tumuunge mkono. Lakini katika kumuunga mkono, sisi kama jumuiya ya wazazi tunayo kazi ya kufanya kuhakikisha tunakithamini kile mama yetu Samia Suluhu Hassan alichotutendea katika jamii yetu ya Kitanzania. Tunaona kabisa fedha kwenye eneo la elimu, jinsi vyumba vya madarasa vilivyojengwa, watoto wetu wako pale. Lakini fedha kwenye eneo la afya, vituo vya afya vinajengwa, hospitali za wilaya zinajengwa hapa kupitia majukumu haya. Lakini kupitia majukumu haya, swala zima la mazingira, ili swala la tano la mazingira, utunzaji wa mazingira, ndio leo tuna uhakika wa kupata maji. Tumeona fedha za maji Mama Samia ameleta huko katika maeneo yetu. Yaani wazazi, ninaweza nikasema kwa lugha nyingine, tunatakiwa tupeperushe hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwendo, yani kwa mwendo kasi ya ajabu. Kwanza tuelezee yale makubwa yaliyofanyika kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Fedha zilizoingia kwenye elimu, fedha zilizoingia kwenye afya, fedha zilizoingia kwenye maji. Sisi tunatakiwa tuyaeleze, maana ni majukumu yetu. Kazi hii sio ndogo ya kueneza, ya kusemea, lakini si kusemea tu, pia sisi tunatakiwa kuhakikisha kuwa wasemaji wa ile miundombinu iliyotengenezwa kule, maana imetumia fedha. Kwa sisi tunatakiwa tuwe walinzi. Mama Samia hawezi kushuka kule chini kuangalia ile miundombinu inatunzwa, ile miundombinu inatumiwa vizuri. Sisi jumuiya wazazi tuna haki ya kupita pale shuleni, hivi miundombinu hii inatumika vizuri? Lakini jumuiya ya wazazi tunatakiwa kupita pale, hivi watoto wetu walioko huku shuleni hawapati unyanyasaji? Nilikuwa nasoma taarifa moja, mwalimu mmoja amelawiti watoto 7. Mwalimu huyu mmoja amelawiti watoto 7. Sisi jumuiya ya wazazi tunasemaje kwa huyo mwalimu? Kwa sisi katika mkoa wetu huu wa Songwe, lakini katika wilaya yetu ya Momba, hatuwezi kupata matatizo kama hayo ya kulawiti, lakini tunaweza tukapata matatizo ya mfumo mwingine, labda mwalimu anachezea chezea mabinti wetu. Kwa sisi tunatakiwa tupite huko tuangalie yale aliyofanya Mama Samia ni kwa kutupenda sisi pamoja na watoto wetu, lakini na taifa letu lote. Tumpe sapoti kwa kuhakikisha hayo maeneo yanatunzwa, watoto wetu wanasoma, lakini mazingira yetu, vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa. Kusiwe na watu wengine ambao wanaenda kuvuruga vile vyanzo vyetu vya maji, afu mwisho wa siku miundombinu ya maji inayojengwa inakuwa haina thamani, sababu vyanzo vya maji tayari havijatunzwa sawa sawa. CCM oye! CCM oye! Ninayasema haya kwa sababu sisi ni wazazi. Sisi wazazi hatutakiwi kuvuliana nguo. Sisi wazazi tunatakiwa kuheshimiana, kustahiana, kuchukuliana ili jumuiya yetu iendelee kubaki na heshima kama ilivyo siku zote. Ni kipindi kizuri sana cha uchaguzi. Sitegemei kama jumuiya hii ya wazazi itakuwa sababisho ya kuvuruga uchaguzi huu wa ndani ya chama. Sitegemei. Ninawaomba viongozi wenzangu, tukafanye kwa uadilifu. Tukafanye kwa uadilifu sawa sawa na kauli mbiu yetu ya mwaka huu, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Sio kushiriki tu uchaguzi, lakini kwa uadilifu, hususan kwenye mkoa wetu wa Songwe. Hebu twende, yani tufanye kabisa kwa uhuru, watu wachague kiongozi wanao wataka. Sisi tusiwe sababu, yani nachelea kusema jumuiya ya wazazi isiwe sababu ya kunyoshewa vidole ndani ya mkoa wetu wa Songwe kwa jumuiya ya wazazi wametuangusha. Sisi tufanye, kama tumewafanyia vizuri watatuchagua, kama hatujawafanyia vizuri basi watapimwa wengine waendelee kufanya na sisi tuendelee kujifunza.
CCM oyee!